Kabla hatujaenda huko, tuwakumbushe tu wananchi, tukio lililotokea juzi sio la kwanza. Ni vizuri wakafahamu. Wengine labda ndio kama wanavyosema watoto hawajui. Kulikuwa na vitu vimetokea. Kulikuwa na desi ilitoka na hela za watu wengi sana, tena kuliko hata hii ya Kalynda ambayo imetoka na hela ndogo. Desi iliondoka na watu wengi. Kulikuwa na kitu kilikuwa kinaitwa D9, kimeondoka D9. D9 iliondoka tena na hela ya dola, si T shillings, zimeondoka na dola. Yaani kila mtu amelia kimya kimya kimya, yani upigi kelele, sijui umeelewa. Yaani hiyo. Alafu kulikuwa na kitu kilikuwa inaitwa mjasiriamali kwanza, akaondoka na hela tena. Hizo ilipigwa kipindi kile cha Mheshimiwa Rais JK, alipiga hela kiwango kikubwa mno kiasi kwamba ilikuwa ni changamoto watu kuweza kufahamu. Lakini sio hivyo tu, kuna mifumo mingi ambayo inatokea. Tena nisikudanganye, kwa taarifa nilionayo, huyu Kalynda anakuja na jina jingine, na ninapokuambia sasa hivi ngoma ipo on pipeline, haitapita mwezi huu, ngoma watu wanaanza kupigwa tena hela. Sijui umeelewa? Yaani hizi system za kuambia kwamba wekeza alafu unapata shilingi kadhaa, wewe umekaa tu nyumbani, huwezi ukatoboa hata siku hii, hata siku moja. Sasa shida, utamu wa hizi pesa wanavyotapeliwa ni kwamba vinaingia vihela vidogo. Mtu anakuambia kupoteza 10,000 kwani ni issue? Si issue. Kupoteza 20,000 kwani ni issue? Lakini ujue raha ya hiyo mambo kwamba unapopoteza shilingi 10,000 anakudanganya. Ni kweli watu wengi wamepigwa kwa sababu moja, kama nilivyosema, aidha ni uvivu wa kufikiri. Unajua tunapoongelea uvivu wa kufikiri, kwanza lazima tuelewe kuna aina ngapi za upatu. Kuna aina nyingi za upatu. Tu pamoja? Moja, inawezekana upatu unaoahidiwa pesa. Weka kidogo, pata kikubwa kwa muda mfupi sana. Ule wote ni upatu. La pili, upatu ambayo mtu anakuambia tuiwekeze kwenye kitu fulani, wewe ukakae nyumbani, uweke miguu juu, yeye akuletee faida. Ule wote nao ni upatu. Kuna upatu mwingine ambao anakuambia kwamba mimi kama mimi nakupa bidhaa, unajua kabisa hii simu nikienda dukani ya Tecno inauzwa 200,000. Yeye anakuambia ukiweka hapa kwenye hii kampuni yetu utachukua hii simu, lakini utaichukua hii simu kwa shilingi milioni 1, lakini kwa ahadi kwamba at the end of the day unaenda kupata kiasi fulani. Ule wote nao ni upatu. Kwa hiyo upatu umekuwa katika mifumo mingi. Sasa hivi kuna hizi wanaita cryptocurrency, wanaita ununuaji, uwekezaji wa fedha, kununua nini, coin, kununua shilingi wanakwambia. Umeenea sana. Sasa kupitia hivyo nao watu wanapiga. Kwa hiyo kumekuwa na udanganyifu wa aina nyingi sana. Na mwingine na ukiangalia hata hizi kampuni zilizopiga fedha zimesajiliwa, lakini nako usajili wenyewe nao kimakosa. Kwa sababu ya nini nakwambia usajili wa kimakosa? Hakuna sheria ya Tanzania inayoruhusu online investment. Haipo.
Kweli?
Hakuna sheria inayoruhusu online investment. Haipo. Usimuelewa? Hakuna sheria Tanzania inayoruhusu kitu kinaitwa collective scheme. Kwa upande mwingine lazima sisi tubebe wananchi tuliopigwa, kwa sababu ni ujinga wa kwetu. Mi nikwambie tu, nilipoona tangazo la mwisho linatolewa, nilijaribu kuongea mpaka na mamlaka, nikaambia sasa hapa kipigo kinaongezeka. Sijui unaelewa. Unajua kwamba mtu anakuambia weka 10,000 ndani ya siku 3 utapata 20,000. Mimi sikuwa na shida. Hizi ndogo ndogo, manake hizi ndogo ndogo ndio zinazoleta raha. Hizi ndogo ndogo hata ukipigwa haziumizi sana. Lakini nilipoona ametoa tangazo kwamba weka 100,000 utapata faida ya 200,000 ndani ya siku ngapi?
Tatu.
3. Nikawaambia mamlaka, nikamwambia
Hiyo inaitwa super profit.
nikamwambia jamani, kipigo huku kimeongezeka. Tena mimi nikawaambia hili tangazo limetolewa lini? Watu wakaniambia hili linapita. Nikamwambia hazitapita siku 10, huyu mtu ndio anaondoka. Wakaniambia kwa nini unaongea hivi? Nikawaambia huu ndio mkakati wa kusepa, kwa sababu sasa anachukua fedha nyingi kwa wakati mmoja, na huu mkakati mara nyingi huwaga hudumu zaidi ya siku 5 mpaka 6 mpaka 7, kwa sababu ndani ya siku 10 watu watakuwa wameweka fedha nyingi na hawatapata ile nini. Nakwambia yani hiyo ndicho kipigo ambacho watu ndio wameondoka nacho. Chukulia mfano, niliona kabisa weka 300,000 Ndani ya siku utapata 13,500, ndani ya wiki utapata 94,500 profit, ndani ya mwezi utapata shilingi 405,000 within a month. Umeweka 300,000, unapata faida shilingi 405,000. Simeelewa? Ni lazima ujiulize ni biashara gani anaenda kuwekeza kama kampuni, kwa sababu utambue kwamba kampuni yenyewe ni lazima ipate faida, kampuni yenyewe ni lazima ilipe kodi ya serikali, mwisho inayobaki 405,000 unapewa wewe hapa. Maana kwa hiyo lawama ya kwanza ni lazima irudi kwetu sisi wananchi, tuache mteremko, tuache vitu vya bure, tuache vitu vya haraka haraka, maisha yaendi hivyo. Na mimi nipate faida ya shilingi 405,000, maana yake ni zaidi ya 120%. Wewe lazima ujiulize maswali kama hayo. Sasa usipojiuliza maswali kama hayo, ndio matokeo yake tutakuja kulaumu. Kwa mfano, mimi leo ningetamani serikali, kila anayelaumu akamatwe huko ndani, kwa sababu ni unajua tunaipelekea kesi serikali, lawama serikali, majuto yote yanaenda kwenye serikali. Lakini je, ulipojiunga uliuliza serikali? Okay, leo nisikudanganye. Watu wengi wameumia, Mwanza wameumia, Dar es Salaam wameumia, Arusha wameumia. Mwanza kuna tawi la Benki Kuu, kuna watu walioenda pale kuuliza Benki Kuu. Kuna namba simu kibao za Benki Kuu, kuna watu waliouliza. Kuna namba kibao za watu wa Wizara ya Fedha, kuna mtu aliyeuliza. Sijuelewa. Hakuna aliyeuliza, lakini leo wamepigwa, watu wameenda polisi. Mimi mara ya mwisho tena nilitoa ushauri mbaya. Nikaambia serikali, nikaambia jamani, kamateni hizi hela zilizopo kwenye hii account, tupo pamoja, ziwe mali ya serikali, tukaweke madarasa wanafunzi, kwa sababu unajua kwa sababu gani? Huyo anayecheza anacheza mchezo haramu.